Hii ni taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ambapo inaeleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo Septemba mosi 2021 amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na Kansela wa Ujerumani Angela Merkel. Katika mazungumzo hayo, Rais Samia amepongezwa na Mheshimiwa Merkel kwa kushika hatamu ya urais nchini Tanzania, lakini pia Merkel amempa pole kufuatia kifo cha rais wa awamu ya tano hayati Daktari John Pombe Magufuli. Merkel amempongeza Rais Samia kwa jitihada zake za kupambana na UVIKO 19 na kuahidi kuunga mkono jitihada hizo kwa kutoa msaada wa chanjo za kukabiliana na ugonjwa huo. Aidha, Merkel amesema kwamba mwezi Oktoba mwaka huu serikali yake itaanzisha majadiliano na serikali ya Tanzania kuhusu maeneo ambayo serikali ya shirikisho la Ujerumani inaweza kusaidia kutokana na athari za UVIKO 19. Merkel pia amempongeza Rais Samia kwa jitihada zake za kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, ambapo ameahidi kuwashawishi wafanyabiashara Ujerumani na watalii kutembelea pamoja na kuwekeza nchini Tanzania. Kwa upande wake, Rais Samia amemshukuru Merkel kwa ushirikiano wake na Tanzania katika nyanja mbalimbali za maendeleo. Aidha, Rais Samia amempongeza Mheshimiwa Merkel kwa kumaliza kipindi chake cha uongozi akiwa ni kiongozi wa kisiasa mwanamke aliyeongoza muda mrefu ndani ya chama chake cha Christian Democratic Union CDU ndani ya Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Kwa taarifa zaidi nikusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, nikusihi sana endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram tunapatikana kama Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.